Amen, amen. Father, we are so grateful for the open heavens. Father, we pray that the covenant that you entered with your servant concerning these meetings from Sunday, none of the covenant shall be broken. Every promise that you promised to do in this meeting, none of the promises will fail. We pray that in the name of Jesus, someone's life, closer and far, will be touched by your word.
Amen.
And we pray that in the name of Jesus, everyone that will receive and top up from the graces that have gone ahead of me,
Yes.
from Bishop Gethenji, Apostle Nixon, and the host Bishop Rostina, and every man that has stood on this altar before me, we pray that every word that has been released will not get lost, but the word will find a place in the lives of these people to the glory of your name.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Amen. Amen.
Speak to us once again. We are listening in Jesus' precious name, and we all say amen.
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 Amen. Tunaweza tukaketi tafadhali katika uwepo wa Bwana. Ningetaka kuhakikishia kwamba mimi najua kuongea Kiingereza. Hiyo ni kitu moja ningetaka mjue kwamba ninajua kuongea, lakini sasa kwa sababu interpreter atachukua dakika zangu na niko dakika chache, I've decided my time will I share not with anyone. So I am going to be speaking to us kwa Kiingereza, I mean Kiswahili na Kiingereza kidogo kwa sababu ya baraka.
Amen. Yes.
Walancha wa haina muda mrefu kufanya utambulizi mkubwa.
Yes.
Kwa hivyo kile ambacho nitakachofanya ni kushukuru Mungu na kumtambua yeye aliyenipa fursa ya kuwa Kericho kwa wakati kama huu.
Amen. Amen.
Nitambue na kushukuru mtumishi wa Mungu, the convenient of the meeting, Bishop Rostina, Reverend Nick, all pastors and leaders who have labored.
Amen.
I've talked to, I was telling Pastor Martin, the team behind Bishop must be a good one because tunajua kwamba amekuwa nje ya nchi na ameingia kama kongazola babojekata. Thank you Jesus.
Amen.
Pigia Yesu makofi, tuko back.
Amen.
Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakikutazama na mkaona tumeenda break kidogo, inaitagwa tongue speaking break. Now we are back for English and Swahili.
Amen.
Amen. So ninasema kwamba wote ambao wamefanya kazi kuhamasisha na kufanya mkutano huu ukawa ulivyo, Mungu awabariki sana.
Shida ikinyeshewa
Now ningetaka kuendelea katika theme ambayo kubwa tumepata, and being the year of the Holy Spirit, or being walking and having the Holy Spirit is a very wide, ni topic ambayo ni pana sana, lakini kitu ambacho kinatusababisha kuelewa Roho Mtakatifu ni kazi ambayo amekuja kufanya ndani ya wapendwa, kazi ambayo alikuja mwenyewe kutenda, kuhamasisha na kutia nguvu ili kafanyike.
Yes. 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 Amen. Amen.
Wakati mwingi tukiongea kuhusu Roho Mtakatifu, na naingia kwenye topic ambayo nitakuwa nafunza series katika sessions ambazo niko nazo, ambayo ninaita Honorable Kingdom Service.
Amen.
Honorable Kingdom Service.
Amen.
And we will read the place and discuss about the Holy Spirit in this area. And please allow me, na Pastor Lilian sijui kama ako na microphone kwa sababu ya kunisomea kwa Kiswahili, in the book of Luke chapter 1, we read verse 40, verse 40, 41 and 42, then tutapause hapo, then we begin from somewhere, na itakuwa ya baraka. Kitabu cha Luka 1 40 mpaka 42. If you are there, kindly tusome kwa Kiswahili. Let me read in English. Okay, or you can just go ahead.
Luke chapter 1 verse 40.
Kitabu ni cha Luka mlango wa kwanza mstari ni wa 40. Maandiko inasema, akaingia nyumbani kwa Zakayo akaingia nyumbani kwa Zakaria akamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikarukaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Amen.
Amen.
Soma tena mstari wa 41.
Mstari wa 41 nasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikarukaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now, ningetaka kuzungumzia wapendwa ambao tumekusanyika hapa siku ya leo, wale ambao wananisikiza wakiwa mbali na karibu, ni kwamba kuna baraka kubwa katika wokovu, na baraka kubwa ambayo inapatikana katika wokovu, historia ya wokovu, or what we call the shadow ya salvation, to be saved, to be redeemed, to be delivered, the shadow of it before reality of salvation ije, ilikuwa in Egypt. Egypt ndio the first place where salvation was offered, ama salvation ikaoneshanwa. What was it? It was God appearing to Moses in Exodus chapter 3, akamwambia, nimesikia kilio cha wana wangu walioko Misri, na sasa ningetaka uinuke uende ukawakomboe. Then when Moses got there, kitu ambacho ni cha muhimu ni ile message alideliver, not to the children of Israel, because to the children of Israel, na ningetaka unisikize vizuri, aliwapatia promise, lakini Pharaoh aliambiwa process. Promise ilikuwa nchi ya Kanani ambayo ina asali na ambayo iko na maziwa na iko na matunda. That was the promise. Ndio inaitagwa promised land. Are we together? Inaitwa promised land. Now, na hiyo promised land, it is the word of God to Moses. Lakini the word of God to Moses ili ambie the children of Israel, because they are the children of the covenant. Lakini neno la Musa kwa Pharaoh lilikuwa tofauti. Lilikuwa, let my people go that they may serve me. Exodus chapter 4 verse 22. Inasema, thou shalt say unto Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son, even my firstborn. Verse 23, and I say unto you, let my son go that he may serve me. And if you refuse to let him go, behold, I will kill or slay your son, even your firstborn. Now, I want your attention. God is not a killer. God is a giver of life.
Amen.
Umeelewa hiyo?
Amen.
Mungu sio muuaji, Mungu hupatiana uhai.
Yes.
Lakini anaambia Farao, Israeli ni mtoto wangu na nataka aende akanitumikie. Na usipoachilia mtoto wangu aende akanitumikie, nitaua mtoto wako. Now, taking that scripture out of context, unaweza anza kuomba maombi ukisema every firstborn of Pharaoh must die, but you are out of context.
Yes.
Because the context was not God was missing to kill people. Ati sasa amekuja kwa sababu amemiss kuua watu, sasa amekuja kuua. Niliona hata mwingine ameandika kesha na anasema theme Firstborn of Pharaoh, you must die. No, that was not the issue. You see, you must die, it is umekosa kupatiana room for negotiation.
Yes.
But that was not the approach of God. Mungu anaambia Pharaoh, boss, mtoto wangu tangu ahamia hapa, miaka sasa amechapa 400, hakuna kitu ananifanyiaga, anaishigi akikuserve.
Mm.
So hii ndio deal.
Mm. Mm.
Mtoto wangu Israel ni mzaliwa wangu wa kwanza na ni mtoto wangu.
Mm.
Mwachilie aende anitumikie. Na usipomwachilia aende akanitumikie, nitaua mtoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tafadhali wacheni kuniangalia hivyo.
Amen.
Ningetaka niwaambie kitu ya kwanza. Mimi hata kama mimi ni mhubiri, mimi pia nakuwaga yatima. Sina baba na sina mama. Sasa alafu niko hapa na kunanyesha na nasikia baridi nikiwa hapa juu na niko peke yangu, alafu hamuniongeleshi.
Amen.
Tafadhali tuongee, nipungie mkono, sema amen.
Amen.
Ukishindwa kusema na mafuta, simama na yatima. Now, so Mungu anaambia Farao kupitia Musa, wewe Farao umeishi ukifurahia kutumikiwa na mtoto wako.
Yes.
Unaambia mtoto wako, amka baby, enda uniletee socks. Amka baby, enda unipashie hii.
Mm.
Enda uniletee, nichotee maji.
Mm.
You know vile watoto wanaanza kutumwa wakiwa wadogo, especially firstborn.
Yes. Yes.
Firstborns are always responsible kwa sababu hawakuwa na choice.
Mm.
Lazima ingebidi umeenda hivi, umeenda. So hivi ndio Mungu anaambia Farao. Anaambia Farao, Farao, mtoto wangu amekuwa naishi hapa kwako na ni firstborn kama wako.
Mm.
Sasa achilia mtoto wangu aende akanitumikie.
Yes.
Usipoachilia mtoto wangu aende akanitumikie, nitaterminate services za mtoto wako kwako.
Oh.
That is now in a language you'll understand.
Yes.
So sijashuka juu niko na tamaa ya kuwaua watu Israel. I mean hapa Egypt. Hapana.
Mm. Mm.
Ukikubali kuachilia mtoto wangu aende leo, mtoto wako atabaki akikuserve.
Mm. Yes.
So I am not a killer, but I am a serious God. I say what I mean and I mean what I say.
Yes.
I'm not a joker.
Amen.
So let my son go that he may serve me.
Amen.
So if you let my son go, you can have your son.
Yes. Amen.
Are you getting it?
Yes.
So the theme was not Pharaoh's son must die. It's not Pharaoh's son must die.
Oh, yes.
If you allow my son to go, you can have your son.
Yes. Amen.
Did you get that?
Yes, sir.
So, mara nane, 8 times, 8 times, Musa akarepeat the same, same words.
Uh-huh.
Same, same words.
Same words.
Let my people go that they may serve me.
My people go. Amen.
Are you getting it?
Yes, sir.
Lakini somehow, when we brought, the way we normally bring the message of salvation, ni let my people go to Canaan.
Mm-hmm.
That is not the message.
Yes.
The message is, let my people go that they may serve me.
Yes.
So Canaan is a reward of those who have served.
Amen. Amen.
Hakukuwa na ndege ati you take off from Cairo, Egypt, you land in Canaan.
Hey. Canaan. Yeah.
Na uanze kula matunda. No. The message is, get out of Egypt, serve me, then enter Canaan.
Mm. Yes. Wow.
Are you getting it? So that's the shadow.
Yes. Yes.
Yeah, salvation.
Yes.
We are saved to serve.
Amen.
We are saved to serve. The Holy Spirit is not an helicopter that has come to take us to heaven. The Holy Spirit is an empowerment body to empower you to serve.
Uh-huh. Amen. Amen.
Are you getting it?
Yes, sir.
Now, so wakati wametoka Egypt, hii mambo ya kusema tunaenda Kanani, hiyo wachia wanasiasa. Wanasiasa ndio wanatutoaga hapa, wanatupeleka wapi? Kanani.
Canaan.
Na mheshimiwa the late Honorable Raila akasema kulipatikana mamba. Watu wenye wanatoka kwenda Kanani wanapatanaga na mamba.
Eh. Eh.
Lakini ukitoka Misri utumike. And you know, tuko kwa conference yenye hakuna haja ya kuongea maneno bila backup.
Yes.
Tuko na backup nyingi sana kwamba walitoka Egypt Watu milioni 3.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini walioingia Canaan ni wawili.
Eh.
Ni nani?
Caleb na Joshua na Caleb.
Joshua na Caleb.
Caleb.
Walikuwa wanafanya nini tofauti?
Yes.
Walikuwa wanatumika.
Walikuwa Amen.
Their record is serving.
Amen.
So, and you see now, in the salvation, where Canaan, if I can use that word, which is heaven, is first and last.
Yes. Mm-hmm.
You understand that?
Yes, sir.
Ukiokoka, unapokea ufalme.
Mm-hmm.
Si ndio? Hata Yesu akasema tukiomba, let thy kingdom come.
Yes. Come.
So, lakini also there is heaven a place. Kwenye baada ya kazi tutapumzikia huko.
Yes. Yes.
Lakini experience ya huko tunaiexperience hapa wokovu ukiingia.
Yes. Yes. Amen.
Ndio maana wapendwa, na mimi ningetaka wapendwa Kericho tuongee tu hii mambo kiwaziwazi.
Yes. Yes.
Kama kabisa ulikuwa uokoke ndio uende mbinguni.
Yes. Yes. Mm.
Siku yenye uliokoka ulikuwa msafi sana, ulikuwa mtakatifu, hata hukuwa umekwazwa, haukuwa umejua kubeba watu, haukuwa umejua kuchukia watu, ulikaribia Mungu sana.
Yes. Mm. Yes.
Siku hiyo ndio ungekufa.
Hey.
Kwa sababu sasa hauna mawaa, hauna dosari, wewe ni mweupe kama pamba, uende. Lakini kama alikuokoa na akakubakisha hapa, is because you are saved to serve.
Yes. Yes. Serve. Amen.
So, to us, it is not heaven last, it is heaven first.
Amen.
Sisi tumeona ufalme.
Yes.
Sasa tunasubiria
Mm.
ile heaven hiyo hiyo yenye wapendwa huenda inaitagwa pumziko.
Yes. Amen.
Jina pumziko inamaanisha kuna kuchoka. Ama huku Kericho, ili mtu apumzike
Okay. Ehe. Amechoka.
amechoka.
Yes.
Sasa hii mbinguni yenye unaimbaga sana, ungeacha kutuimbia kwanza mbinguni, ufanye kazi ya mwenye alikuita.
Mm-hmm. Ehe. Yes. Oh yes. Amen.
Ukishafanya kazi ya aliyekuita, sasa unaweza pumzika.
Yes.
Na by the way, acha niwaambie nyinyi mnakuwa na kierere ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni. Ushawahi jiuliza nani unakuta huko? Wewe ushakaa hujajiuliza unakuta nani hiyo mbinguni?
Eh.
Unajua juzi nikianza kuhubiri ujumbe, nikiandika kitabu ya Kingdom Service, nilikaa nikafikiria, nikaona Yesu hata kama alisema yuaja upesi, akaekae kidogo ndio nifanye kazi yenye hata mimi naweza ongea na wengine.
Eh. Eh. Amen.
Ngoja niwapatie example.
Amen.
Ukifika huko utakuta kina Peter wenye walitembea juu ya maji, na si maji ya kijiko na sio maji ya karai, ni kwa bahari.
Uh-huh. Yes. Yes.
Na wewe umeshindwa kuvuka pale ukuje hapa mkutano usigongwe na matone ya mvua.
Mm-hmm.
Alafu unatamani kwenda mbinguni. Mtaambiana nini na mtu mwenye alitembea juu ya maji na wewe maji haiwezi tembea juu yako? Ukifika huko, wewe ushawahi imagine mkikula story na watu wenye walichinjwa juu ya Yesu?
Eh. Mm-hmm.
Chinjwa
Eh.
juu ya Yesu. Na wewe kama ushawahi chinjwa ni ukiwekwa tattoo imeandikwa I love Jesus, maybe hiyo ndio kuchinjwa tu. Yani if you measure this heaven and the people seated in heaven, you will not miss so much to go to heaven, you will miss to serve Jesus.
Amen.
Kitu ambao kitakumotivate is to serve him.
Yes.
So that when you serve him, you can have a reward.
Yes.
We are saved to serve.
Amen.
We are saved to serve.
Serve.
After serving.
Amen.
Now, ile scripture tumesoma inasema wakati Mary amepata mimba. Na wapendwa, wacha tuongee tu.
Mm.
Mary amepata mimba.
Yes.
Ameambiwa kwanza na Roho anapata mimba. Alafu anaambiwa ati kazini yako Elizabeth ako na mimba ya miezi ngapi?
Yes. Sita.
6. Anaambiwa aende huko.
Mm.
Haya. Sasa mimba kidogo ya mwezi moja hivi, ya siku kadhaa, ya wiki, ya mwezi moja inakuwa na kisirani kuliko yenye imekaakaa miezi sita. Miezi sita huyo mtu amezoea. Siabakisha 3 atokee.
Eh.
Sasa hii ya siku kadhaa ndio inakuwaga na tu Morning sickness.
Akisirani. Mm.
Mtu hataki perfume, hataki kusikia harufu ya kitunguu, ana miss jasho ya mzee wake, yani vitu fani fani.
Mm. Eh. Eh.
Anataka kukunywa maziwa ya Delamere na isibaiwe Kipchumat, iende ibaiwe kule Delamere headquarters. Yani maujinga ni hii ni ya kwanza kwanza, hii inakuwa ya kwanza kwanza. Kisirani kisirani, kisirani kisirani, hiyo ni ya kwanza kwanza. Sasa Mary, nataka uchukua hii picha ndio understand hii ufalme tumeingia si starehe yenye unafikiria.
Yes.
Mary ako na mimba kidogo ya kisirani. Anaambiwa aende kwa Elizabeth, alafu akifika wakisalimiana, mtoto ndani ya Elizabeth, si Mary. Because mwenye ako ndani ya Mary si mtoto ya kawaida.
Mm.
Lakini mwenye ako ndani ya Elizabeth anaruka.
Mm.
Alafu Elizabeth anajazwa na roho immediately juu ya hug.
Eh.
And then wapendwa, sikia, Mary sasa anakaa kwa Elizabeth miezi mitatu, kumaanisha kutoka mwezi wa 6 mpaka Elizabeth azae John, Mary anakaa kwake.
Yes.
Anafanya nini?
Mm.
Anamtumikia.
Amen.
Anamtumikia. Wenye mmeenda Israel na mkaenda kwa nyumba ya Mary, mnaona ile mteremko ili achote maji. Mary anateremka mteremko imeinama namna hii, achote maji huko chini, akuje aoshe miguu ya Elizabeth na amsugue mgongo.
Yes. Mm. Mm.
Na Elizabeth amebeba mtu na Mary amebeba Mungu.
Oh.
So according to you, ile kuongea tu bila siasa, nani anastahili kuosha mwingine miguu?
Eh. Elizabeth.
Si ni Elizabeth?
Eh.
Kwa sababu amebeba mtu na mimba yake ni ordinary.
Eh. Eh.
Ni ya Elizabeth wakiwa na Zakaria.
Zechariah. Eh.
Lakini ya Mary ni Mary na Holy Ghost.
Eh.
So Mary amebeba special thing. Ati ukihug Mary unajazwa na roho. Wenye mjazwa na roho hapa tungekuwa na Mary, angekuwa tu anawahug tu. Una hug tu, unaanza liba saida, unahagiwa kulibaboria, unahagiwa kantalikia laini. Yaani akitembea tu hivi lakini yule mwenye amebeba Mungu ana mimba takatifu ambayo ni ya Yesu.
Amen. Eh. Mm.
Ilitangazwa kutoka Genesis 3.
Mm.
Anainama, anaosha miguu ya Elizabeth.
Mm.
Na hakuosha siku mbili, na hakuosha siku tatu, akaiosha mpaka wakati ambapo John alizaliwa.
Mm.
What a message, ladies and gentlemen.
Mm.
Na kumbe ndio maana aliyekuwa ndani ya tumbo alipozaliwa na akaanza kufanya kazi duniani, wakati wake wa kuondoka walimuuliza nani atakuwa mkubwa?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Akauliza swali, akauliza katikati ya mwenye ameketi kuhudumiwa na mwenye anahudumu ni nani ambaye ni mkubwa?
Mm. Mm. Mm.
Wote wakasema anayeketi kuhudumu, lakini akamwambia mimi ndio nawahudumia.
Eh. Mm.
So let me say this as I begin this series.
Yes.
The kingdom of God is not a place of position, neither a place to be served.
Amen.
The kingdom of God is a place to serve.
Amen.
Somebody say amen.
Amen. Amen.
It is a place to serve.
Serve.
It is a place to serve. The kingdom of God is a place of service.
Amen.
So Yesu akasema, after amejua mambo yote imewekwa kwake na amepewa na Mungu.
Amen.
Na Bible inasema na akajua atarudi kwa Mungu. Alifunga towel, akainama, akaanza kuserve. Let me say this. Genuine salvation and genuine proof of the Holy Ghost at work in a life of a believer is when you are committed to serve, not when you are committed to sit.
Mm.
Yeah, not when you are committed to sit.
Amen.
Kuna wingu linatembea na hope alijafika Kericho,
Uh-huh.
lakini kiongea kidogo naonaga watu wanatingiza kichwa. Katoka huko Kitale, nilikuwa na huku Machakos last week, niko hapa, lakini mahali popote nimeenda, hata kule kwingine nyuma, watu kadhaa wanakubalia na mimi. Tuko na move fulani yenye inafanya watu wenye ulikuwa unaonaga kanisa wakiwa na uniform sasa hawana.
Mm. Mm.
Eh?
Yes.
Eh.
Yes.
Unaenda kanisa mwaka hii, ukirudi yule dada alikuwa anazunguka hapa mbele, sasa amekaa kule nyuma.
Mm-hmm.
Na imani yake ni ya kimoyomoyo. Na amemezea. Tuko na Wakristo ambao mtu alikuwa na uniform ya ushering, Iko kwa nyumba ama anavaa akienda family gathering.
Eh. Mm.
They used to serve, they are no longer serving.
Oh. Yes.
In the name nilikwazwa, kwa hivyo afadhali niache kuserve that I may make it to heaven. Heaven is a place of those who served on their way.
Amen.
Heaven is a place of those who served.
Amen. Amen.
So tumekuja Kericho kutangaza makanisa ya Kericho, watu warudi kutumika. Hata wale waliokuwa wanatumika, kwa sababu Kenya inakaa ni kama kutumika ni kwa ambao hawana, ni kwa wale ambao hawajiwezi, ni kwa wale ambao hawakai kama wana kakitu, so akipata kakitu eti sasa hawezi tumika, ama ameoleka hawezi tumika.
Amen. Mm. Mm.
We are here to say the moment we received Christ, we began the journey of serving. And let me say this, serving is not holding the microphone.
Yes, sir.
Holding the microphone is part of serving.
Amen. Amen.
Are you hearing me?
Yes.
This man here mwenye ameshika kamera, sijui kama anapiga picha. Sasa piga kwanza, nimekaa hivi so that ingie. Huyu jamaa hata kama hataonekana kwa picha ya hii conference, sijui kama mnajua hivyo, na ule jamaa mwingine ako pale, lakini huyu ule anaweza onekana juu huyu anaweza amua kupiga ule picha.
Yes. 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 Eh.
So unless ule achukue huyu video, huyu jamaa kama alikuwa amesema ameenda conference, hana proof ya kuoneshana alikuwa conference. Am I telling the truth?
Ukweli. Yes.
Because he's a cameraman.
Yes.
But this man is serving God.
Amen.
Oh my goodness.
Amen. Amen.
Sikizeni statement na walasema kwamba ukitaka Biblia ikubariki unafanya history ya Biblia kidogo. For example, there are words that makes a lot of sense when you know who spoke them.
Yes. Yes.
Hello?
Yes.
Hii tunaombaga unasikia tukisema afadhali kuwa watchman katika nyumba ya Mungu kuliko kuishi kwenye starehe za ulimwengu.
Mm.
Hiyo statement haikusemwa na mhubiri, haikusemwa na mtu wa kawaida, ilisemwa na mfalme.
Mm.
Do you know what mfalme alikuwa anakuambia?
Yes.
Mfalme alikuambia being a watchman in church is more powerful than being a king, because a watchman of the church is not a watchman.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kai.
Amen.
Mwenye alipatia Bishop Rostina microphone, Mungu ambariki na aingie mbinguni express, kwa sababu at least amen yake inatia watu moyo.
Amen.
Yaani watchman wa church anafanya more important work than a king in the palace.
Mm. Yes.
Ndio David anasema mkinifuta kuwa mfalme, muniachie niwe watchman.
Amen.
I rather be a watchman, because a watchman in the house of God is not a watchman, is a servant of God serving through watching at night.
Amen. Oh.
Are you getting it?
Yes.
The man behind the camera hajakuwa kwa posta, yuko kwa posta. Yeye hapokelewi tukipokelewa. But that man is a servant of God kwa sababu hachukui video ya anguka nayo hapa, anachukua video ya injili. That is a servant of God.
Amen.
That man is a servant of God.
Amen.
It's only that hana title yangu.
Amen. Yes.
Hana title yangu. Yes, apostle.
Mm.
Lakini dunia inanisikiza na inasikiza message hii ya apostle because kuna technician hapa ameconnect akanipatia sauti, na kuna mtu pale ana kamera ambaye anafanya nionekane live, na wenye wakuona live nikipost hii kwa Facebook wananiona, inatesa mpaka maadui zangu kwa sababu ya hawa jamaa.
Yes. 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 Yes.
So wananisaidia to fulfill the message. Serving God is not holding the mic. No. Holding the mic is part of serving. And listen to me, mpaka mwenye ameosha choo, lakini sio choo ya municipality, ameosha choo ya church.
Uh-huh.
Mwenye ameosha choo ya church ameserve Mungu.
Hey. Amen. Amen. Hallelujah.
Hello?
Yes.
So we are saved to serve.
Amen.
And service is not limited to preaching.
Yes.
No.
Mm.
No. Ni vile ina awamu. Ina nini? Ina awamu, ina masehemu, ina masaa.
Awamu. Mm. Yes. Amen.
Si ndio?
Yes.
Ndio maana watu wa vyombo hawezi wakafika hapa baada ya kwaya juu ya awamu.
Kwa sababu wanakwaya watahitaji microphone ikuwe imesetiwa.
Yes.
So mwenye ana set sound atafika mapema. Lakini akifika atatanguliwa na anayeosha hapa ili pawe safi ndiye afanye kazi.
Mm. Yes, sir.
Alafu naye aweke, then mwimbaji aje, then akimaliza kiongozi aje, then mhubiri aje, then akimalizia. Ni awamu ndio inatugawanyisha.
Amen.
Guy.
Amen.
Hey, hey.
Amen.
Wapendwa, we are saved to serve.
Yes, sir. To serve.
Hii mwaka ikiwa ya roho kabla ifike chini, nyinyi mliolegea, nyinyi mnaoparade na roho ya pilipili hoho, yani we mhohu, wewe umehoha.
Mm. Amen.
Tunatangaza conference ikiisha, ushike moto.
Amen.
Tumekataa kuwa na watu. And by the way, let me say this, because I don't want to rush ahead of myself.
Mm.
Let me ask this question. Utamu wa wokovu ni nini bila kutumika?
Uh-huh.
Nyinyi wenye mtumikagi, hebu niambieni.
Uh-huh.
Ati uliokoka? Hiyo tu. Unakuja tu kanisani unaketi.
Mm-hmm.
Unaamka. Kutumika na sadaka hutumiki.
Mm-hmm.
Alafu unaondoka unaenda nyumbani. Ai, ndole mukinyaniru. Kuna kakitu ambacho bado hakajakinyanira, yani hakajafikiana. Kuna mahali ambapo bado waya hazijashikana. Wapendwa, let me say this, and I say this with all humility to the glory of God. The time I gave my life to Christ completely, 1993, I don't know anybody that God saved with me that is still saved and they are doing nothing.
Mm. Yes.
Those who did not serve have backslidden.
Yes. Yes.
Ati mtu yuko hayuko kwa ushering, si mzee wa kanisa, sio chairman wa anything, sio mwinjilisti, sio mwimbaji, na angali ameokoka kutoka 1993.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maheni moru. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Wangapi wanakunywaga chai na sukari?
True. True.
Wenye unakunywaga sukari unaweka kwa chai. Huwezi kunywa chai bila sukari na usinotice. Hata ukiwa kwa mlima wa maombi, hata ukiwa umefunga namna gani, ukikunywa hivi chai usikie nulufia, unasikia
Mm.
hata unaogopa kumeza useme niwekee sukari, uko unaulizwa ati na juu huwezi tupa maziwa juu sasa huwezi fanya dhambi hiyo, unameza haina sukari.
Mm.
Wapendwa, sukari ya wokovu ni kutumikia Mungu.
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah. Amen.
Sukari ya wokovu ni kutumikia Mungu.
Amen.
Ndio inafanya mtu akuje kukiwa na baridi, kukiwa kunanyesha, na anaketi chini kwa sababu moyo wake huwezi kubali. Mtu ambaye ameokoka. Listen, we did not, salvation is not, sio kuingia kwa society, kwa corporation fulani.
Yes.
No.
Mm.
Niliambiwa watu mahali pengine, lack of a better word, salvation is like being initiated. For lack of a better English word.
Amen. Oh, yes.
Unajua kuinitiatiwa kama vile tunaingia kwa cult. Kwa sababu Bible inasema we are soldiers.
Eh.
Bible inasema tena sisi tuko hapo ni wakulima, kuna mzabibu. Tena inasema so every angle you look at salvation ni kazi.
Eh. Oh, yes. Amen.
Ni kazi.
Yes.
Ay, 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 ay.
Yes, sir.
Ni kazi.
Mm.
Ni kazi, ni kazi, ni kazi. Reverend Ache, hakuna wakati my brother Achero tutakusanyika ati either miaka ye namna gani, we will be found here. Lilian, we must be found here.
Amen. Amen. Yes.
Tufanyike maguka, tukutane wapi?
Yes.
Hapa.
Hapa.
Yani miaka iende, tutaweza badilisha uniform. Ulikuwa unaimbaga kwaya, utoke kwaya ufanyike elder, ni sawa, lakini bado tuko hapa.
Mm. Hapa.
Ulikuwa wetu ulikuwa nakuita pastor, ushaordainiwa wewe ni reverend, lakini tuko hapa. Ulikuwa reverend ukafanyika bishop, lakini tukutane hapa. Tumekataa watu kuresign kutumikia Mungu, we refuse.
Amen.
Tunatangaza katika anga ya kiroho kwamba tumekataa hiyo.
Amen. Amen.
Tumekataa wasichana wanapita hapa waliokuwa wako kwenye kwaya, sasa hawako.
Eh. Ah.
Juzi nilikuwa nahubiri mahali kule wanaita maziwa, actually it's last year. Lakini kwa hiyo place nikitembea kutoka kwa hoteli kwenye kulikuwa nalala kule hoteli waita Verona, ukiingia kwenye barabara ya kwenda church, nikahesabu tukitoka church tulikuwa tunamaliza late revival, vilabu kama 10 na kitu ambavyo sikuwa nimeviacha vyote huo mwaka mwingine. Nikauliza mtu wa Mungu the following day, akaniambia, by the way, unajua tulifanya research kama Pastors Fellowship na mpaka tukatumana huko ndani kwa vilabu, Wengine tukaingia kwa hizo vilabu. Then tukarealize wasichana wengi wanaoserve huko walikuwa wanaserve church.
Oh.
Wengi walikuwa serve huko. Ndio wako huko wamepiga zile miniskirt, wakitembea huko wakifungulia wanaume pombe.
Mm.
Shetani ana aim wanaotumika, kwa sababu wanaotumika ni makandidate wa kwenda huko.
Yes. Yes.
Haya, si Yesu aliambia wanafunzi waende wakatoe wakadili na vitu, wakarudi wakuja kwamba mapepo inatutii, mapepo ikituona inatoroka.
Yes. Yes. Yes.
Hey, sijui ninafanya hivi. Akamwambia hapana, msifurahi juu ya hiyo, furahini kwa sababu majina yenyu.
Yes.
Wakienda hakuwa amewaambia imeandikwa.
Uh-huh.
Wakienda na wakiwa na yeye kabla, hakuwa amewambia majina yenu imeandikwa.
Yes.
Walipoenda wakirudi after kutumika, akaambiwa furahini, because the moment you are given to kingdom service, we have a guarantee you will make it to heaven.
Mm. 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 Yes. Yes. Amen.
The moment you are committed to kingdom service, we have a surety.
Amen. Yes. Yes.
So ukiona Joshua na Caleb wakiwa watoto, wametoka wakiwa Sunday school Egypt, lakini wamekuja wameserve, wameserve mpaka Joshua amefanyika PA wa Moses.
Mm. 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 Yes. Yes.
Ameserve, ameserve mpaka akikuta watu hawaserve, roho inamuingia ya hasira. Siku moja akakuta Musa ameitana mkutano, kuna wenye hawajaenda, akawadunga mkuki akashikanisha kwa ground.
Yes.
Hiyo hasira yote, he was a man given to serve. Then after that, Mungu anasema Moses is dead. Now you can take over.
Yes.
But the rest have died in the wilderness. That's why wenye tunatumika hapa tunaingiaga kwa challenge.
Yes. Mm.
Tunaingiaga kwa vitu attacks.
Mm.
Wakati umejiandaa, nguo ziko sawa, ziko dry cleaner, unapigwa na attack ndio usiende kutumika.
Yes.
Wengine tushachukua microphone na tunakohoa, unashikilia kifua. Unakohoa tatu, unaambia kikohozi gojea, kama lazima tukohoe tukutane jioni, lakini saa hii goja ninyoroshe kazi, because I refuse anything that will stop me from serving.
Amen. Yes.
Are you hearing what I'm saying to you?
Amen. Yes, yes.
We are saved to serve.
To serve.
Now listen, in Acts chapter 2, wakati Holy Ghost alishuka, wakati Holy Ghost alishuka chini, wakajazwa na Roho.
Amen. Mm. Yes, yes.
The first sign to the world ya kuoneshana the Holy Ghost is at work ilikuwa message moja ya Peter.
Yes.
Alikuwa na preach from the book of Joel chapter 2.
Mm.
Wakati alipreach, 3,000 were saved. And immediately service ikaanza. Either serving the table, serving bread, serving this, serving by giving their land, serving by that, serving by this. No man or woman can claim to have the Holy Spirit and they are comfortable seated.
Yes, sir.
No, something will be burning in your heart.
True. Yes.
Something will be burning in your heart. What is that? You are burning. You feel you need to serve. You feel you have a need to serve. Listen to this. I read this one as I try to close now. John chapter 12 verse 26. John 12:26. Inasema, if any man serves me, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be. My servant be. Who is a servant? He that serves. My servant be. Alafu inasema, if any man serves me, him will my Father honor. Eyabagada.
Akatolele center.
Yeah. Him will my Father honor.
Akatelelesi. Honor.
He will my Father honor.
Yes.
By the grace of God, I have entered now the 10th year of teaching honor.
Mm.
And I can tell you for fact, watu wenye wanaoneshanaga honor ni juniors to seniors.
Mm. Yes.
Biblically.
Yes.
Yeah, biblically.
Yes.
Biblically kutoka kwa ile ya Sunday school. Enyi watoto, watiini wazazi wenu. Si ndio? Watoto wawatii wazazi.
When?
Heshimu baba na walio juu.
Mama.
Is that not so?
Yes.
Biblia inaongea in the book of Leviticus. Inasema utasimama mbele ya uso mzee na nywele nyeupe.
Mm.
When you see an old face, so old, so junior, you honor.
Mm.
Some places like Tanzania, huwezi salimia mtoto, atakataa, ni yeye atakusalimia. Because he's a training.
Mm.
Ndiye atakwambia shikamoo, na mwambie marahaba. Huwezi mwambia shikamoo mtoto.
Hapana, kwa sababu yeye ndiye astahili kuextend honor. Bible inaongea juu ya all this, including the book of Romans, inaongea tuheshimu serikali na masters. Let's honor those who are masters. Slaves were told to honor their masters. So honor yote ambayo najua, it is for the junior directing to the senior. Lakini hapa Yesu anageuza theory. Anasema mwenye atanitumikia anifuate, na kwenye niko ndiko mtumishi wangu atakuwa, na atakayenitumikia mimi Baba atamheshimu.
Yes. Atamu. Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Sasa imegeuka sasa Mungu ndiye ataambia mtumishi wake yes sir. Mungu ndiye atamheshimu. Kaimuthomaga inamite. Kwani Biblia imeinama? Si ndio inasema hapa? Inasema yeye atakayemtumikia Yesu Mungu atamheshimu.
Yes. Mm. Uh-huh.
Wacha nikwambie Bishop Rostina, endelea tu na hii maneno.
Amen. Amen.
You know when I was seated there and it is drizzling and I'm coming up here, I am wondering why we are here.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Eh? Yaani ukitumia tu kichwa, kichwa mzuri.
Eh. Eh.
Why are we here?
Here.
We have a very beautiful church there.
Yes.
Eh? Very beautiful church. Kwenye hatungekuwa tunavaa majacket.
Yes.
Then before I came up, I heard this is love. This is love.
Amen.
Now listen. On top of love, I discovered Jesus alisema, he that serves me.
Amen. Mm. Yes.
Actually, the truth is, hakusema he that serves God.
Mm. Yes.
Hakusema he that serves my father. He said he that serves me.
Me.
Who is me? Jesus. And what is the church?
Yes.
The body of Jesus.
Yes.
So whoever serves the body of Jesus attracts the honor from the Father.
Amen. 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 Amen.
Yeah?
Yes, sir.
Attracts the honor from the Father. So the Father is obligated.
Amen. Yes.
Why do I say so? Because the Bible says he will never break his covenant, neither utter his word.
Yes.
Then the Bible says he has exalted his word above his name.
Yes.
Kwa hivyo, whoever serves him, ndio maana nawaambiaga hivi, tafadhali, mtu yote mwenye atumikiaga Mungu, msiwahi close chapter yake.
Yes, sir.
Kabisa nakwambia.
Yes, sir.
Aki, nakwambia.
Yes, sir.
Unafanya karibu ni ape kama wakale wa kwetu. Unajua wakale wa kwetu walikuwa wanapaga na DC wa Kericho. Sijui DC wa Kericho alikuwa powerful aje. Kwa sababu nipatie haki ya Mungu nitakurudishia. Haki ya DC ya Kericho nitakurudishia. Sasa nafikiri alikuwa very powerful. Na mtu yeyote ambaye anatumikia Mungu, even if you find them on the floor, even if you find them neglected, the honor of God will command the universe to begin to honor such a person.
Yes. Yes. Amen. Amen.
I begin this session by challenging you. Don't celebrate of your position.
Yes.
Don't go around telling us you are a chair lady.
Mm.
Chair is not an issue.
Yeah.
No. Don't talk about the chair. Talk about the service you offer in the chair.
Yes, sir.
Don't tell us who you actually, don't introduce yourself to us by your titles. Introduce yourself by your work. The services to the kingdom.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Joyce. Ni sisi tuliinua hii hema ili the body of Christ isinyeshewe when they are hearing the word of God. You have served him. You have served him. We gave our money to make sure that the conference is successful.
Amen.
You have served him.
Yes. Amen.
And he that serves God, my Father will honor him.
Honor him.
I declare to every one of you in kingdom service, receive the honor of God the Father.
Amen.
Somebody shout amen. Receive the honor of God the Father.
Amen.
Kuna heshima ambayo inakujia mtu kwa kumtumikia Mungu.
Amen.
Before we talk about honorable kingdom service that will start this evening, I want you to know first, before we talk about how to serve, is that you must serve.
Amen.
You must serve.
Amen.
You must serve.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lazima ukatae anything that will hinder you from service.
Utumike. Yes, sir.
Refuse.
Yes, sir.
Raha gani ya kutembea Kericho? Wewe ambaye ulikuwa unatumika na sasa utumiki, hatunafikiria umeondokea stress. Unakutana na watu unauliza, bado mko na Bishop Rostina? Bado mna serve? Bado mnapigiwa makelele? Yaani ati sasa raha yako umeondokea makelele ya Bishop, umeenda kupigiwa makelele na matatu. That's a joy you have.
So afadhali upigiwe makelele na honi na manamba na music ya watu wakifanya advert, lakini usipigiwe kelele na department head wako. Kwa sababu hii kuenda straight, hii kuenda the other way, hii haikutengenezwa hivi. No, ladies and gentlemen, I choose the benefit of kingdom service. I choose the benefit of kingdom service over the comfort of outside the kingdom service.
Amen. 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 Me too.
Wahubiri walio hapa, tusiangushe microphone. Wahubiri mlio hapa, tusiangushe microphone.
Eh. Yes. Yes, sir.
Tusiangushe microphone.
Yes, sir.
Hata wakati mioyo imeinama, tupandeni kwa madhabahu.
Yes, sir.
Hata wakati ambapo tunaona kama hatuoni results, pick the mic.
Yes, sir.
Apostle Jokayo alituambia kabla age dunia, akasema kwamba kila mtu akae kwa shamba yake na alime kwa shamba yake.
Yes, sir.
Mvua ikinyesha jikinge chini ya mti, jua ikikuwa kali kaa chini ya mti. Mwenye shamba akija akupate kwenye shamba lako ukifanya kazi. That means no matter what happens, ebagadaba, tukae hapa, watoto wetu watupate, waje wafanye ushering na sisi.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tukue kwa harusi yao tukiwa ushers na sisi ndio wazazi.
Amen.
Alafu watoto wetu wazae, wajukuu wakuje waingie ushering.
Amen.
Watukute hapo wanasema I'm serving with my mom and my grandmother, but you are still serving.
Amen. Amen.
Fanyika governor wa Kericho, but you are still serving.
Amen.
Fanyika senator, but you are still serving.
Amen.
No matter what comes on you, never stop serving him.
Amen. Yes.
We are saved to serve.
Amen.
So if we are not serving, our salvation has a question mark.
Amen. Yes, sir.
We are saved to serve.
To serve.
Listen, the reason why tuko na vituko zinafanyika nchi ya Kenya, na mpaka juzi sasa kumetokea watu wengine, mumeona sijui kanisa gani wapi iko na watu wafanya nini. You know why? Because some people think you are saved to look for things.
Uh-huh.
Ndio maana unakaa hapa unaona kama hii ifanyi kazi.
Mm. Yeah, yeah.
Yeah? Unaona kama hii mafunzo ya World Changers ni kama ifanyi kazi. Unaenda Shakahola. Unaambiwa funga mpaka Mungu ashuke ama we upande. So unasumbuka hapo,
Ah.
wewe unaenda. Na hiyo hakuna kupanda.
Eh.
Hapana. Hakuna kupanda. Hakuna kupanda, umepanda hapo. Biblia inasema tumbo ni ya chakula na chakula ni ya tumbo, na zote zitaangamizwa.
Eh. Na chakula ni ya tumbo. Yes.
Mtu anakiwa hospitali hata hajakula muda mrefu, akienda kukufa anaichaga kitu. Ushajua hivyo?
Eh.
Alisha kitu. Nasema hata kukula na nasema specific. Akikula mnasikia sasa hata alikuwa mzuri, hata alikuwa amepona na akaitisha chakula. Alipokula hivi hatukumpata the following day. Juu tumbo na chakula zinamaliziwa at the same time. Sasa ya kusema ati nifunge mpaka ifike mahali niende, principle gani hiyo? Ni principle ya kusema niliokoka ndio nipate gari, niliokoka ndio nipate mke. Uliokoka utumike. Hivi vitu tunapatiwagwa ni ya kusaidia utumishi.
Yes, sir.
Ni ya kusaidia nini?
Utumishi.
Utumishi. Ni ya kusaidia tu utumishi. Kagari kakikuja nikanisaidie nitumike. Nikipata kanyumba kakukaa, nikakusaidia katika utumishi. Lakini priority haikuwa hiyo. Actually the true service ilisemekana ni mwenye ameacha mama, akaacha baba, akaacha watu wao, akaacha kila kitu, alafu ataongezewa. Kumaanisha service was a priority. I charge you by the name of the Lord.
Amen.
And I don't want to know who you are or whichever rank you are. Do not celebrate your rank. Celebrate your service.
Yes, sir. Amen.
Celebrate that you are serving.
Amen.
Somebody shout amen. Tusimame juu kila moja katika jina la Yesu.
Amen.
Just lift your hands to God and you pray this one prayer. Lord, help me to serve you more. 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 Nisaidie kukutumikia zaidi. Nisaidie kutumikia zaidi. Nimekuja kutiwa moyo niendelee na utumishi. Nimekuja kutiwa moyo niendelee na kutumika.
Amen.
Nimekuja kutiwa moyo niendelee na utumishi.
Amen.
Rabo sakayate debosha. Zeko tare la pazeke teri la jegia na makaya. Jesus, we are here to serve you. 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 Oh yes, we want to serve. We want to serve. We want to serve. Twatangaza 2025 Congress ya World Changers here in Kericho Green Garden. It is an army that is being empowered.
To go and bring change to the world, bring change to the world, bring change to the local churches in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Father, we declare that is a story of our lives.
Amen. Yes.
We give you glory, Father.
Amen.
We give you honor.
Amen.
We magnify your name.
Amen.
We exalt you in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
And somebody shout amen.
Amen. Amen. Amen.
Salvation is not a sign of an empty heaven.
Yes.
No.
Yes.
Salvation is a way of expression of increasing workers in the kingdom of God.
Yes. Amen.
Inasema kazi ni kubwa, watenda kazi ndio wachache.
Ni wachache.
So ndio wanaongezeka watumike.
Hallelujah. Yes, sir. Yes, sir.
Amen. How many of you sometimes wonder why God chose you?
Yes.
You're in a family where probably you and three or two are saved. And maybe you are the only one who is seriously saved. The rest walikuja kanisani wazikwe vizuri. Wewe you wonder why. You have been praying for your brother or your sister. Why? Heaven did not just save you for vacancy. Heaven came for you because they needed you to add value to this kingdom.
Yes. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
To add value to this kingdom. Let me make a prayer as we conclude the service.
Amen.
Please close your eyes.
Yes.
Let's make a prayer. And then as we are closing our eyes, I want you to meditate. Ni area gani ulipunguza makali ya kuhudumu? Ni area gani ulipunguza makali ya kuhudumu? Where did you reduce the sharpness of your service? I pray that in the name of Jesus, it shall be restored.
Amen.
Kingdom service is a choice.
Yes.
You can choose today to serve God more better than the way you have done before.
Amen. Amen.
Father, I pray for everyone here. Those who are already serving Lord, fire up their service. Fire up their service. Those who have not entered to, those who have not committed themselves to. Natangaza mwito yeyote ambaye yuko kwa uwanja huu na hajakupokea kama Mwokozi, na moyo wake na miguu yake ilivutwa kwenye hii hema.
Amen. Yes. Mm. Mm.
Alivutwa kwa sababu Mungu ulitaka mtu ambaye mtafanya kazi naye.
Yes.
Kwa hivyo katika jina la Yesu twatangaza kwamba mwito wa siku ya leo, kama uko hapa na haujampokea Yesu, ningetaka uelewe kwamba anakuhitaji sana mno, lakini wewe unamhitaji zaidi, kwa sababu ukimpokea anakuneemesha kumtumikia.
Yes. Yes.
Ukimtumikia Mungu Baba anakuheshimu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama uko hapa na haujampa Yesu maisha yako,
Yes.
usikubali kusikia hii sauti ukiwa kwenye duka lako, ukiwa hapa kwenye uwanja, bila kusema Yesu,
Amen.
fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mm.
Ningetaka mahali ulipo uombe haya maombi pamoja nami. Sema, Baba, asante kwa kumtoa Yesu.
Baba, asante kwa kumtoa Yesu.
Yesu, asante kwa kufa kwa ajili yangu, ukafufuka kwa ajili yangu.
Yesu, asante kwa kufa ajili yangu, kufufuka ajili yangu.
Nimekukiri kwa kinywa changu na nimeamini kwa moyo wangu, nimeokoka.
Nimekukiri kwa kinywa changu na nimeamini kwa moyo wangu nimeokoka.
In Jesus' mighty name.
Jesus name.
Wewe ambaye umefanya hilo ombi, ulifanya jana ama ukafanya juzi, umeifanya sasa hivi, na kutangazia katika jina la Yesu, umeingia kwenye jeshi kubwa ambayo haitumikii mkubwa, inatumika pamoja na huyu mkubwa. We are not just serving him, we are serving together with him.
Amen. Yes.
I declare that in the name of Jesus, as you make a step of communicating to us, those who are prayed in their shops, those who are prayed wherever you are, know that you are enrolled in the army, not the army of a denomination, but in the army of Almighty God.
Yes. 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 Mm. Yes.
I bless you and I bless everyone who has received this word in this session.
Yes. Yes.
It is well with you in Jesus' mighty name. And we all say amen.
Amen.
Clap your hands with joy and gladness.
Hallelujah.
Come on, can you do so? Can you serve the Lord?
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.